Bwana Machinga ama Ibraah kutoka Konde Music Worldwide amewachia wimbo mmoja baada ya Killy na Kidi kuondoka kwenye Konde Music. So ameachilia wimbo inaitwa Sielewi na inazidi kufanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii. Tunamjua kwamba Ibraah ni msanii mmoja kati ya wasanii wamebaki wakiwa na Anjella, na sahii kuna rumors kwamba Anjella pia anajaribu kuvunja mikataba ya kuondoka Konde Music. So what do you think about hii issue ya Harmonize kushindwa kuhandle wasanii wake kule Konde Music Worldwide? So hiyo ndio news yenye iko kwamba Ibraah ameachilia wimbo. Kawaida Ibraah kwenye vocals ako sawa, kwenye melody ako sawa, production iko poa. So wacha tupatie wimbo chance tuone itafanya aje, itaingiza kipato, ni wimbo itakuwa aje. So Ibraah tunamjua kwamba ni msanii pendwa kule Konde Music, na kusema kweli Harmonize amekuwa akimfavor sana na kumpenda sana kwa wasanii wote, na amekuwa akifanya kazi nyingi kushinda wasanii wengine, na promotion zake zimekuwa tofauti kushinda ya wasanii wengine, lakini ukweli Ibraah pia anafanya vizuri, na unajua mpinzani mkubwa wa Ibraah, kila mtu kwenye kazi unayofanya lazima uwe na mpinzani. Kama Diamond, mpinzani wake ni Harmonize na Ali K, na sasa hivi mpinzani wa Diamond mwingine ni nani? Ni Rayvanny, kwa sababu ameshaondoka kwenye record label yake. Na sasa mpinzani wa Ibraah mkubwa ni Mac Voice. Mac Voice anatoka Next Level Music ambayo imesimamia na Chui aka Rayvanny, Vanny Boy. So na tunavyomjua Mac Voice ni msanii anafanya vizuri sana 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 completely. So wacha tupe hiyo wimbo ya Ibraah chance tuone venye itafanya kwenye mitandao ya kijamii. Till the next time, Jack Blue Africa.